Ambacho kinakuwa kinahoji wakongwe mbalimbali wa kila sekta, haijalishi kama ni mwanasiasa, mwanamichezo, mwanamuziki, tunaenda nyanja tofauti tofauti, na leo hii tuko na upande wa walimu. Hawa ni watu muhimu sana kwenye taifa letu. Imagine kusingekuwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, kama kusingekuwa na mwalimu. Mimi naitwa Anselm Tryphone Ngaiza, niite Soggy na ndiyo hosti wa kipindi hiki, lakini niseme shukran sana kwa Tanzanite Premium Vodka ambao wenyewe ni wadhamini wa The Legend TV Show, na hiki kinywaji kinatengenezwa na Mati Super Brand wanaopatikana Manyara, Tanzania. Hii hairuhusiwi kunywewa na kijana chini ya umri wa miaka 18 na imethibitishwa na TBS kunywewa na kila mtu, lakini kumbuka kwenye umri, kama una miaka chini ya 18 usithubutu kunywa kinywaji hiki. Karibuni sana na tuko pamoja mpaka mwisho.
Welcome to my
Nilianza kupatia wapi uzoefu? Ni kutoka kwa mwalimu wangu anaitwa Mwalimu Msonde. Nikukaribisha japokuwa tuko kwako, lakini nikukaribisha kwenye kipindi.
Tunashukuru sana, asante sana.
Karibu sana. Naona wanasema walimu hawazeeki na hata wengine niosema tukasema, kama mimi na miaka 45 sasa hivi, mwalimu wangu atakuwa na miaka mingapi? Hongera sana kwa kujitunza kwanza.
Amina, nakaribia 70 lakini bado yeah.
Unakaribia 70. Safi sana. Kwa ambao hawakujui kabisa, Mwalimu Msonde ni nani? Wakisikia Mwalimu Msonde.
Mwalimu Msonde ni mwalimu ambaye nilifundisha shule ya msingi Kipawa, nikahamia Mzimuni ambayo sasa hivi inaitwa Mikumi, alafu baadaye nikaja hapa karibu na Ubungo Plaza. Yeah. Ni mwalimu ambaye nimepitia watoto wengi sana kutoka mwaka 1978 ndo nilianza kufundisha kama mwalimu mwanafunzi. Baadaye nikaja tukaambiwa twende jeshini. Kwa hiyo nimeenda jeshini kwa mwaka mmoja, maana tuliambiwa bila jeshi hakuna kufundisha. Yeah. Kwa hiyo nikaenda jeshini kwa mwaka mmoja, nikarudi tena pale.
Sawa. Nikipiga hesabu tangu tumeachana mpaka leo hii ni miaka 31. Mimi nakumbuka ulinifundisha Kiingereza.
Ndio.
Ni somo gani lingine ambalo ulikuwa umebobea zaidi ya Kiingereza? Maana hata leo hii nimekutana na mwanafunzi wako mmoja, nilivyomwambia tunakuja kukuona, akasema hey, mwalimu wangu wa Kiingereza. Ulikuwa umebobea nini zaidi ya somo hilo la Kiingereza?
Zaidi ya Kiingereza nilifundisha domestic science, science scheme kwa wakati huo, lakini miaka ilivyoendelea mbele wakabadilisha, badala ya science scheme wakaita stadi za kazi, ambayo sasa ilijumuisha masomo mengi. Kulikuwa na needlework, kulikuwa na domestic kama hivyo, alafu na stadi za kazi nyingine, hata udereva, ujenzi, useme tu vile vitabu sisi hatukuvipitia. Kwa hiyo inabidi usome ndio ufundishe.
Sawa. Kihistoria inajulikana kabisa kazi ya ualimu zamani ilikuwa ni kazi ambayo inaheshimika sana.
Well,
Ni kazi ambayo ulikuwa ukisimama mbele za watu ukisema wewe ni mwalimu, watu wanakuheshimu sana, na ndio maana hata rais wa kwanza wa Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa ni mwalimu pia. Unadhani bado kazi ya ualimu inaheshimika kama ambavyo ilikuwa inaheshimika kwenye miaka yenu? Kama ni ndio, kwa nini? Na kama hapana, ni kwa nini?
Mimi naweza nikasema kwa majibu mawili, ndio na hapana. Nikisema ndio ni kwamba kwa wale ambao walikuwa wanajituma na wanafanya kazi kwa maadili ya elimu walikuwa wanaheshimika na wanaheshimika mpaka sasa hivi. Yeah. Na kuna wengine labda utandawazi ulizidi umezidi ndio na, lakini wengi wanaheshimika. Yeah, bado heshima ipo pamoja na kwamba kuna kiasi ambacho kimepungua kidogo. Yeah.
Umewahi kukaa mwalimu na ukajuta kwamba da, Mungu we, najutia mimi kuwa mwalimu? Umewahi kujuta wakati wote
Nilivyochaguliwa kwanza sikupenda.
Kuwa mwalimu?
Yeah. Kwa sababu niliona maksi zangu zinalingana na wale au zinazidi wale ambao wamechaguliwa kwenda form 5. Yeah, kwa hiyo sikupenda kwamba kwa nini mimi nisiendelee kwenda form 5. Lakini ni kipindi ambacho walimu walikuwa wanahitajika sana. Ya, ndio maana tukasoma kwa mwaka mmoja na mwaka wa pili tukaingizwa mashuleni kwa walimu wa wanafunzi. Alafu baada ya mwaka ule mmoja wa shuleni ndo tukawa walimu kamili. Kwa hiyo jibu sikupenda mara ya kwanza, lakini baadaye nilizoea, nikapenda, na watoto kwa kweli niliwafurahia. Ya,
Bwana, mimi mwalimu kiukweli watu walikuwa wanasema anachapa sana fimbo. Na unajua tena lugha kama Kiingereza ni lugha ngeni kwa nchi yetu by then, lakini mwalimu watu walikuwa wanaogopa kwa sababu ukikosea Kiingereza alikuwa ni mkali sana. Mimi namshukuru Mungu kwamba pamoja ulijutia, lakini mimi nilikuwa ni mmoja wa wanafunzi wako ambao mpaka leo hii tunafarijika kwamba Mwenyezi Mungu amekuweka. Tunarudi sasa, umefundisha wanafunzi wengi sana, mimi mwenyewe nikiwepo. Je, hao wanafunzi ambao umewafundisha huwa wanakumbuka kwamba kuna mwalimu Msonde alitufundisha na huenda labda wanakutafuta hata kwa chochote?
kiukweli wananikumbuka. Ya, kuna mwaka walinipigia simu wakanihitaji Landmark Hotel, na bahati mbaya nilikuwa mwenyewe mwalimu mwenyewe, kwa sababu tuliambiwa twende watatu, Mwalimu Sylvester na Mwalimu Saidi, lakini mimi peke yangu ndio nilikuwa nimepatikana pale. Kwa kweli walifurahi walivyoniona, kila mmoja aliongea yake, tukala tukanywa, nikaondoka na zawadi. Ya, nashukuru. Na baadaye wakaendelea wakaniweka kwenye magroup, mpaka sasa hivi tunawasiliana kwenye group. Kuna wengine walinialika kwenye harusi za watoto wao. Kuna mwingine ametimiza miaka 50 akanialika nikaenda kwake. Ya, kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba wananikumbuka.
Sawa sawa.
Ya.
Kuna mwanafunzi yeyote ambaye umewahi kumfundisha na hautamsahau, iwe kwa zuri au baya ambalo amewahi kufanya?
Ni wengi ni wengi sana, kwa mazuri ni wengi sana, na wengine wameshafika mpaka hapa.
Oh, safi sana.
Ya, na wengine mpaka walisimamia hata harusi yangu.
Oh.
Ya, ila bahati mbaya mmoja alifariki. Kwa hiyo wapo wengi, hata kuwataja sasa inakuwa ngumu, ila namkumbuka Lamek Kashindie.
Yeah.
Wewe mwenyewe pamoja na kwamba mawasiliano tulikuwa hatu nani na kuona tu kwenye mziki. Ya. Kuna Matthew Mcharumbi, kuna Siti, kuna Rukia, wote walikuwa Kipawa, shule ya msingi Kipawa.
Well.
Kwa kweli nawakumbuka kwa mazuri, na hata yule ambaye ni kwa ubaya, lakini baadaye unajua kabisa unaweza ukacheza na watoto baadaye wanakuja kubadilika. Ya.
Time.
Kuna mmoja alinipiga mpaka na nani, nilimwadhibu kama ulivyosema na adhibu. Nilimwadhibu. Sasa nakwenda kununua vitu akatupa jiwe. Alipotupa jiwe, nilipofika siku ya pili yake nilifikiria hakuna mtu mwingine bali fulani.
Kwa hiyo nikaingia darasani nikamwambia, bwana we, ulichokifanya nakikumbuka, lakini wewe unajua ulichokifanya, nimekuadhibu kwa sababu hii. Yani toka wakati huo akabadilika, akawa rafiki yangu mkubwa. Ya mwingine ilikuwa ni Mikumi. Huyo wa Mikumi ilikuwa karibu anafunga shule. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo alivifanya darasani. Nikamwambia sasa, kwa sababu ilikuwa ni muda ambao tayari wameshamaliza kusoma na nini, ujue shule za mjini zilivyo nani, watoto wanakuwa watundu kupitiliza. Kwa hiyo nikamwambia kuanzia leo nisikuone darasani. Nikikuona darasani mimi siingii. Kwa sababu kitu alichokifanya alikifanya kwa mabinti ambacho sio kizuri. Sasa baadaye kweli aliondoka, baadaye baba akaenda kwa mwalimu mkuu. Akasema yule nani mwalimu amemfukuza mtoto wangu, nataka arudi darasani. Nikamkuta darasani. Nikamwambia kwa kweli sitafundisha, kwa sababu mwalimu afadhali angeniuliza nini alichokifanya. Kwa hiyo baadaye mwalimu ilibidi aniulize, nikamwambia mimi siwezi kuingia darasani kwa sababu mimi nilikuwa namhitaji huyu mzazi, ndio maana sikutaka aingie darasani. Alikuwa anaandika maneno ambayo hayafai
Kwenye ukuta.
kwenye ukuta, dadi, kwenye ile blackboard. Yeah, alikuwa anachora vitu ambavyo havifai. Watoto wa kike wanaumia, wanatoka, watoto wa kiume. Kwa hiyo nilivyowaelezea hivyo ikabidi baba aitwe tena. Yeah. Sasa ninamkumbuka kwa sababu nilikutana naye kwenye basi siku moja. Alikuwa ni konda. Nalipa nauli, naona mtu hapokei. Nalipa mara ya pili. Sasa baadaye nikamwambia nilikuwa sijamwangalia usoni. Baadaye niliona aibu kwa sababu ilibidi aongee na daladala yote ndani. Kaambia jamani, sikilizeni, huyu mwalimu amenisaidia sana katika maisha yangu. Sasa imagine nilimpa adhabu, lakini yeye alisema nimemsaidia. Nikashukuru Mungu. Akasema mwalimu tena akanipa na hela kabisa, nikarudi.
Sawa, umefundisha Mikumi ambao ni Mzimuni, lakini umefundisha Kipawa.
Ndio.
Kipawa kwa wewe mtazamaji ambaye unatuangalia hivi sasa ni kwamba ni shule ambayo imevunjwa sasa hivi.
Ndio.
Ilikuwa ipo mnapoona uwanja mpya wa ndege Dar es Salaam, basi pale ilikuwepo shule ya msingi Kipawa ambao mimi pia nilisoma pale. Sasa mwalimu, wakati uko darasani unafundisha, zile ndege zinashuka au zinapanda pale, haujawahi kupata hofu yoyote kipindi hicho kwamba unafundisha sehemu ambapo ndege zinapita chini ya bati tu la ile shule pale kabla ya kuvunjwa?
Kabla ya kuvunjwa, kwa kweli tulikuwa tunapata shida kwa ajili ya sauti ile, kelele ile ya ndege. Kwa hiyo wakati mwingine inabidi usimame kwanza kile unachokifundisha mpaka ile sauti itoweke, ndio unaingia tena unaendelea kufundisha. Na ilitokea siku moja ndege, nafikiri hizi zilikuwa za mazoezi, walikuja wakawa wanashuka mpaka karibu chini kabisa, unawaona. Watoto walikimbia sana, yani waliogopa sana siku hiyo. Yeah.
Sasa elimu mliokuwa mnaipambania nyinyi kwenye miaka yenu kabla hujastaafu na elimu ya kizazi hiki ambacho tupo sasa hivi, unaweza ukaifananishaje?
Elimu ya zamani kwa kweli naweza nikasema kuna mapungufu ambayo nimeyaona kwa elimu ya sasa, hasa mimi nilivyokuwa nafundisha au nafundishwa. Nakumbuka ili somo la domestic science nililijulia shuleni, na huko shuleni walikuwa wanafanya practice, yani wanafanya kwa vitendo. Na ninakumbuka mimi nilivyokuwa sekondari, Yaani unaletewa, unaandikiwa vitu kwanza. Wakati wa mtihani unaandikiwa vitu kabisa, unapika, unapiga. Kwa mfano mimi niliambiwa nipike third course meal. Third course meal uitafute kwa jinsi ulivyofundishwa na mwalimu. Third course meal ni nini na utapika nini, lakini na vifaa vyote unaviandika ili wakutayarishie siku hiyo ya mtihani unapika. Kwa hiyo mtihani wa kwanza ni kupanga kile kitu ambacho utakipika siku hiyo. Yeah. Kwa hiyo nani, first course juice au nini, alafu second course ni hiki chakula ambacho tunakula siku zote, kama ni wali, maharage, hapa mboga za majani, nyama. Hii ni second course. Third course ni kama pudding. Yeah. Kwa hiyo unaambiwa upike vyote hivyo na unapewa muda. Sasa kwa sasa hivi sijui kama kuna kitu kama hiki kinafanyika. Yeah. Sijui kama kuna kitu kama hicho kinafanyika. Tulikuwa labda kwa wingi wa watoto
Na yenyewe inaweza kuwa ni tatizo. Sawa. Sasa
na hata nilivyohamishwa kwenye science scheme kuja stadi za kazi, kunatakiwa mafunzo zaidi kwa walimu, kwa sababu stadi za kazi na science scheme ni maarifa nyumbani peke yake, lakini ilivyokuja stadi za kazi ni kazi zote, ujenzi nini wameingiza.
sawa mwalimu, umekuwa ni mwalimu na mama kwa wakati mmoja, ukiwa na watoto nyumbani na wanajua mama yao ni mwalimu, na mimi nimeshuhudia watu walivyokuwa kifeli ulivyokuwa unawachapa. Sasa watoto wako walikuwa waingii hofu pale wanapofeli mtihani, alafu mama ni mwalimu
Nashukuru kwamba pamoja na kwamba nilisikitika kwamba watoto karibu wote sikuwafundisha, hawajaingia darasani kwangu, lakini walikuwa ni shule ambayo ninafundisha. Uoga walikuwa nao, lakini kwa sababu ya maandalizi tuliokuwa tunawaandaa, nikifika nyumbani lazima nione madaftari yanaendeleaje. Kuchapa kupo. Kama mtu amekwenda nje ya mstari nilikuwa ninachapa. Wengine walikuwa watundu, wengine, lakini ninamshukuru Mungu kwamba walikuwa katika nafasi nzuri kielimu. Yeah. Kwa sababu mmoja alikuwa anaweza akatokea wa kwanza mpaka watano. Sasa atakapotokea watano, wale aliowaacha watangulie, ndio ugomvi unaanza. Yeah. Yeah.
kabisa. Sawa, kwa mfano leo hii Mwalimu Msonde amekutana na rais wetu, mama yetu mpendwa kabisa, Dr. Samia Suluhu Hassan. Huyu hapo umekutana naye, utamshauri nini kwenye hii sekta yetu ya elimu?
Yeah. Mimi naweza nikamshauri, sijui kwa sasa hivi kwa sababu nimetoka ni miaka 5 na zaidi nafikiri. Kwa upande wa malipo, tunafundisha watoto na watoto baadaye wanakuwa na nafasi nzuri. Sasa unakuja kukuta mwalimu mshahara unakuwa chini kuliko hata wengine, madaktari, unaenda sijui benki kweli. Kwa hiyo unakuja kukuta walimu kama hawapewi ile haki yao inavyostahili. Lakini wakati huo hatujui kwa sasa hivi maboresho na nini, ila nimesikia na wakati nakaribia kustaafu kulikuwa na ile kikokotoo, na nifikiria kidogo kingenifikia mimi pia, bahati hakikunifikia. Walimu wanalalamika sana ya kwamba afadhali tungepewa, pamoja na kwamba wameongeza, wameweka asilimia 40, lakini tumekaa miaka 30 40 katika ualimu na tumekatwa hela zetu kwa ajili ya kustaafu. Kwa nini tusipewe zote? Kwa sababu ukinipa milioni 40 haiwezi ikajenga nyumba. Na wakati ungenipa kiasi changu chote, ninaweza nikajiandaa katika maisha yangu yote ambayo yamebaki.
Jamani, mimi siku zote nasema kwamba mwalimu wa kwanza kwangu mimi ni yule aliyehangaika na mimi shule ya nasari huko shule ya msingi, kwa sababu hata wengine walinikuta mimi tayari najua kusoma na kuandika. Tunampa maua Mwalimu Msonde kabla Mwenyezi Mungu labda hajaamua kumchukua, kwa sababu ni mtu ambaye amejenga wanafunzi wengi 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 sana. Na hii ni The Legend TV Show. Mimi naitwa Sogi, niko na Mwalimu Msonde na bado tuna maneno kidogo ya kuendelea kuzungumza. Tafadhali usiondoke, endelea kuenjoy na sisi huku. Kama unatuangalia ukiwa nyumbani, basi Tanzanite Premium Vodka iwe karibu na wewe. Mimi naitwa Sogi, tutarudi.
Welcome to my
Elekea zako Manyara, fika Mati Super Brands Limited. Hawa ndio wadhamini wa kipindi hiki kupitia kinywaji changu pendwa, na thubutu kusema ni kinywaji ambacho mimi nikinywa huwezi kusikia eti Sogi kapigana. Hiki ni cha wastaarabu zaidi. Hiki ndio mimi huwa nakunywa, mwalimu wangu. Na sasa tunaelekea kwenye kipengele cha ndio au hapana, yes or no. Ndio au hapana. Hapa na vitu nataka nikuulize, nahitaji tu nijibu kwa kifupi.
Sawa.
Mwalimu Msonde anasali sana.
Ndio.
Ulitamani kuwa daktari, lakini bahati mbaya tu ukajikuta wewe ni mwalimu.
Hapana.
Umewahi kumchapa mwanafunzi baadaye ukajutia?
Hapana.
Kazi ya ualimu inadharaulika.
Hapana.
Ualimu haujakupa mafanikio yoyote ile.
Hapana.
Unaangalia sana TV?
Hapana.
Unafuatilia sana Bongo Movie?
Kwa kiasi.
Welcome to my
Hey, bado tuko kwenye The Legend TV Show. Mimi naitwa Sogi, niko na legend mkongwe kabisa, ni mstaafu huyo. Mama yangu, mwalimu wangu anaitwa Msonde, na tuko Ubungo hapa nyumbani kwake, pembeni tu ya nyumba yake, tukijaribu kuzungumza mawili matatu. Mwalimu, tuko karibu na mwisho kabisa. Kuna mtu natamani umpe maua yake, labda ni kwa sababu ya jitihada anazozifanya kwenye jamii au kwa maono yako kwamba labda anachokifanya ni bora, na hata kama pia una cha kumshauri mradi aendelee kufanya vizuri zaidi, hii nafasi ni yako. Ni nani unatamani kumpa maua?
Kwa kweli siwezi nikaacha kumpa maua yake Mama Samia, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, kwa jinsi anavyoiendesha nchi. Kwanza ni mwanamke wa kwanza katika kuongoza katika nchi yetu, lakini anavyovifanya vinaonekana, ni mengi yanaonekana, na hata nimeona na shule zinavyojengwa, yani ni kitu ambacho ninaona ni hatua ambayo ameipiga, tumeipiga sisi. Na hata ujenzi wa barabara, nikipanda huku juu kwenye nani, naona barabara zinaimarika ya. Na naweza kuongea kama niweze nikaeleza, kwa sababu ni mwanamke mwenzangu. Atuangalie sisi wanawake hasa kwa upande wa walimu. Akumbuke kwamba yeye mwenyewe alimuona mwalimu wake kuna wakati ya niliona na mimi alimuona mwalimu wake akaona alimsaidia sana. Kwa hiyo atusaidie sana, wasaidie sana walimu wenzangu kwa sababu kazi wanayoifanya ni kubwa, kufundisha watoto mpaka waweze kujitegemea wao wenyewe, kwa kweli ni kazi kubwa. Kwa hiyo akumbuke malipo yao, akumbuke hata na wapate mafunzo ya ziada kwa yale yaliyopungua. Ya.
Sawa. Cha mwisho kabisa natamani kusikia neno lako, kama hata ni ushauri, Au maelekezo, maana wazee na nyinyi mnapenda kutoa maelekezo. Hapo unaweza ukanielekeza kwamba kuanzia leo hiki kipindi cha The Legend TV show kifanyikie ndani tu. Nani unataka kumshauri au kuongea naye? Neno lako la mwisho.
Welcome to my
Ya, neno langu la mwisho, kuna wale wa vyuoni ambao baadaye wanaambiwa wachague kazi, unakuja kukuta tusije tukaidharau kazi ya ualimu, na mtu asikimbilie kazi ya ualimu kwa upendo wake tu yeye mwenyewe kwamba ni kazi nyepesi, lakini kazi ya ualimu ni kazi kubwa sana.
Ona kama ni nyepesi labda.
Inatoa madaktari, inatoa sasa marais tumeishawatoa hapo wawili, kwa sababu Mwalimu Nyerere naye alifundishwa na akawa rais.
Kila mtu
Mama Samia alifundishwa akawa rais. Kwa hiyo tusidharau kazi ya walimu, na inatakiwa kujitoa kwa moyo. Kuanzia chini, mtoto anatakiwa apande kimaadili, awe na hekima, awe na uadilifu kuanzia chini mpaka atakapokuwa mkubwa. Na mtu ambaye amefundishwa vizuri kutoka chini, unamuona, unakuja kumuona kweli. Mimi nashukuru watoto wanavyofurahia, pamoja na kwamba wakati mwingine mpaka naona aibu, ninawatumia message, jamani, mnisamehe niliwachapa. Akasema mwalimu ulitusaidia, yani ungejua tu
ulikuwa unafanya kazi yako.
Kwa hiyo tusidharau kazi ya walimu. Yeah.
Mimi kweli viboko tuviondoe shuleni?
Mnaweza mkaviondoa kama kuna kitu mbadala ambacho mnaweza mkaweka. Lakini hata hivyo viboko pia inategemea, kwa sababu wengine kiboko anakifanya kama kumuumiza mtoto aumie, lakini asijifunze chochote. Lakini kiboko kikitumia kwamba hapa ulikosea, nimerudia tena kukuambia nani, lakini unaweza ukatumia na vitu vingine. Ndio maana hata mimi nikasema jamani, mnisamehe. Yeah.
Jamani, mimi nimemalizana na mwalimu wangu, mngenipata mwaka mzima nizungumze naye nisingemaliza. Lakini kwa sababu tu tuko hapa kwa ajili ya nusu saa yetu, inabidi tumalizane nayo hii. Naitwa Anselm Tryphone Ngaiza Sogi. Lakini pia niwashukuru Tanzanite Premium Vodka ambao wao wanasababisha safari yangu mimi ya kuzungumza na wakongwe wa kila sekta iwe nyepesi. Naomba ujue kwamba Tanzanite Premium Vodka inatengenezwa na Mart Super Brands Limited unaopatikana Manyara, Arusha, na hii kinywaji kinaruhusiwa kunywewa na mtu yoyote ambaye anazidi miaka 18. Kimethibitishwa na TBS, hakina sukari ya ziada na vile vile kinatengenezwa na vitu asili kabisa. Ukiwa unaendesha usinywe hiki, lakini vile vile hakikisha nyumbani una stoku ya kutosha. Ukimaliza kula chakula sio mbaya, kapiga ka glass kadogo kama haka, alafu utanishukuru baadaye. Mpaka wakati ujao, asanteni sana.
Welcome to my
World.